Januari 20, 2017. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama ilivyo ada, kazi yangu kubwa mimi ni kukusogezea wewe kila update kali ambayo itakayokuwa ikitokea kutoka kila hengo ya dunia. Na leo tupo ndani ya chuo cha TIA, chuo cha uhasibu iki hapa, ambapo chuo cha ugavi na ununuzi, ambapo wanatoa mafunzo kwa ajili ya procurement. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kupata update zote kali. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
TIA hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo.
Kiangalia nadhani wote takiwa niitikie marahaba, si ndio?
Kabisa.
Tunakupa shikamoo.
Hamna.
Inawezekana kwa sababu mimi mwenyewe nimesoma hapa, nimekaa nimekumbuka pale Mzumbe kama huu, na hasa kufanya test, nakaa hapo nyuma pale napiga chapu pale. Na nakumbuka mwalimu mmoja alikuwa anatuambia, jamani, usiingie na miji bora uwe chombo wa kuchungulia hivi kuliko kama na yeye nini. Lakini wengine tumesoma utu uzima, basi tulikuwa tunajitahidi kuwa makini kuangalia kazi yako. Sasa tukafika mahala na vijana wengine, basi tukawagaragaza pale tukawashinda, lakini hatimaye siku tukatoboa mpaka leo tuko hapa. Sasa nikiona hivi huwa nafurahi sana, na nimeanza na salamu nilipokuwa Mzumbe, kwa sababu Mzumbe kulikuwa kuna kozi kama hii. Sasa nilikuwa naiona tunaposoma, mimi nilikuwa nasomea utawala HRM, wenzangu wasomea ununuzi, wasomea nini. Sasa nilikuwa na watu kupita kwenye makorido mle tukiwa library pale, wanavyokuwa na mawazo kwamba nikitoka hapa mimi naenda kujenga nyumba, nikitoka hapa mimi ni kwenda kununua gari. Sasa mimi nikawa nauliza, jamani, tutanunua kweli gari ndani ya mwaka mmoja kwa mshahara huu? Maana mimi nasoma mzee hapa na mshahara tayari, niko kwenye ajira, lakini mpaka sasa sina gari. Ninyi mnauza gari, majumba. Lakini baadaye nilikuwa najua kwa nini wanasema vile, kwa sababu hii fani nilionayo ni kubwa sana na ni muhimu sana na tunaheshimu sana katika taifa hili. Asilimia 75 ya pesa, asilimia 75 ya hela yetu inakuja kwenu, kwa sababu ninyi ndio maafisa wanunuzi na ugavi. Ni watu muhimu kweli kweli, ni watu ambao mna dhamana kubwa ndani ya nchi hii. Sasa mimi nilipoambiwa leo nije hapa nifungue kikao hiki, nilikubali kwa sababu na leo ni mara ya pili kuingia hapa, sio ndio? Ni mara ya pili. Kwa hiyo sikuona shida hata kuja matani, nitakuja kusisitiza kile ambacho tunatakiwa tukifanye baada ya kuondoa hapa, kuondoa ile mindset yetu, kuondoa mawazo ya mtu kwamba akitoka hapa yeye amemaliza, basi akishapata taasisi, kitu cha kwanza ni kuanza kununua gari, hata kama hana nyumba, alipoanza paki mtaa wa 30, lakini ana gari. Ile akienda mle posta mle aweze kuwa na gari, hela kapata wapi? Anajivunia wanunuzi wake. Nimekuja kuiondoa hiyo katika akili yenu na kuikemea hiyo kwa nguvu zote, ili twende katika uzalendo kubwa. Sheikh Gwagoli, mimi kwanza nakushukuru sana kwa kunialika kwenu baba. Nimekubali kuja kufungua hii kwa sababu hizo nilizotanguliza kuzisema, ili kusudi watu tufike mahala tufanye kazi, twende kwa uzalendo.
Asante sana.
Mimi hapa nilipo leo katika utumishi huu wa umma kwa mwaka wa 30 na kitu, bado sizungumzii gari, sijui tapataje, na kama maendeleo yangu nayapata kwa kukopa kupitia benki ya NMB. Kwa sasa hii nataka nione kwamba Usifikiri huko uraiani kuna hela za bure bure kwa sababu ya taaluma yako. Ukifanya hivyo, maana yake ni kwamba utakuwa umetumia vibaya taaluma yako, utawaangusha walimu wako. Na hakuna ambaye afisa manunuzi na ugavi anaishia vizuri siku zote. Toka nilipofanya kazi, nimefanya kazi ya halmashauri nyingi sana, nimefanya kazi sehemu nyingi sana. Bahati nzuri mimi nilikuwa afisa tarafa sehemu nyingi sana. Kwa ninaelewa maafisa ununuzi na ugavi wanapoishia. Wengi wanaishia mahakamani, wengi wanaishia kufungwa. Sasa nataka niokoe huko msiende. Ndugu zangu, mimi nimekuja niweze kuungana na nyie. Najua mna mada nyingi mtaeleza hayo, lakini najua nyinyi hamtaeleza kwamba wanaenda kufungwa. Mimi nalisema hilo kwa sababu huko ndio uhalisia wenyewe. Lakini niseme tu kwamba la pili, Mheshimiwa wa bodi hii, mimi ni washukuru kwa kuandaa taaluma hii, lakini vile vile niwapongeze vijana kubali kupata mada hii, kupata dozi hii, nitaomba wawe wasikivu sana. Lakini vile vile nitoe shukrani Rais wa niwashukuru, mlikuwa na uchaguzi juzi juzi hapa chuoni kwenu, ndio wewe rais umepatikana.
Wa serikali. Ndo mimi.
Walikuwa na uchaguzi hapa juzi wa serikali, vurugu vurugu kwa hapa nilikuwa nazipata na nikawa natuma vyombo vyangu vya usalama kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi kuhakikisha kwamba panakuwa salama, uchaguzi unaenda salama. Na uchaguzi wao ulikuwa utafikiri uchaguzi wa 2015. Sasa wengine mpaka walisahau mpaka taaluma zao wakaanza kuleta mambo ya siasa ambayo hayana sababu ya msingi. Ningeshauri mjitahidi sana kusoma mambo ya siasa cheni. Siasa maliza kwanza hapa, sasa tutazikuta uraiani hapa, zingatia taaluma yako. Sasa ukiingiza siasa zaidi hapa na ukaingiza siasa ambazo za mlango mwingine, utakuwa unapotea. Sasa hivi tuko kwenye siasa ambazo tunataka tufanye kazi. Kasema ndugu yangu hapa kwamba sasa hivi hakuna Mtanzania ambaye hajui, haelewi, hafahamu kazi nzuri zilizofanywa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo kila mmoja wetu anapaswa amuunge mkono kwa gharama yote. Na ninyi ndio mtakaye mtuongoze kuunga mkono. Rais hataki ufisadi, Rais hataki wizi, Rais hataki kwa nini rasilimali za nchi. Sasa yote hayo yanakwenda kwa sababu rais wetu ni mwadilifu, ni mwaminifu na ana uchungu na hawa Watanzania. Anataka kuwatendea haki hawa Watanzania. Sasa nyie msipowatendea haki hawa Watanzania, mtakuwa tunamwangusha rais wetu. Sasa sisi wasaidizi wake hatutakubali. Kwa bahati nzuri mimi ni mkuu wa wilaya. Maana ya ukuu wa wilaya ni kwamba wilaya yote, watu wote, vitu vyote viko chini yako. Hata kama ndani ya wilaya hiyo kuna watu waliosoma mpaka maprofesa na nini huko. So mimi ndio mkuu wa wilaya, nina haki ya kukukataa pale utakapokiuka taratibu za kiufundi. Sasa mimi hapo sitaangalia wewe ni afisa ugavi uliyosajiliwa na afisa ugavi unayofanya nini, maadamu unaamua kuhujumu nchi yangu, nitahakikisha kwamba nakufungulia na kuchukulia hatua pamoja na kushtakiwa, ikiwezekana na kupiga hujumu uchumi. Unataka kutuhujumu. Sasa hii hatusiendi huko. Ndio maana hapa leo kutaka mfike mahala muondoke hapa wote, na wengine ndio wanamaliza kwa mwaka wa mwisho.
Yeah. Kwa ya, ni kweli.
Msije mkaenda kwamba tunaenda kuajiriwa eti kwa sababu sasa mawazo yako na akili yako ni kutafuta hela ya kununua gari na kujenga nyumba na kujinufaisha pasipo halali. Futa mawazo haya. Huko tuko imara, huko tumekamilika, tutakutumia siku moja, siku ya pili haupo. Sasa tusiende huko. Hii naomba niweke wazi ili hawa watu mnapowaambia, Mungu mnawaambia ukweli na uhalisia wa maisha ya uraiani.
Sawa sawa.
Maisha ya uraiani, ndugu zangu, hayana sasa hivi shortcut. Hakuna shortcut sasa hivi. Watu waliona shortcut wa Dar es Salaam wanajua wazee bandarini hapa kulikuwa kuna shortcut nyingi kweli. Hakuna shortcut sasa hivi. Nenda popote pale hakuna shortcut. Ni kwenda katika utaratibu unaotakiwa. Kwa mimi nitaka niseme hilo, nitakuja kusema hayo, lakini kipekee basi mimi niwashukuru kwa kusaga nifungue, lakini nataka niwakumbushe jambo moja. Jambo moja la kwanza ni kuzingatia maadili ya kazi yenu.
Zingatieni maadili ya kazi yenu katika manunuzi ya hela ya serikali ambayo tunatenga inakwenda kwenu 75% kwa ajili ya manunuzi na masuala ya ugavi. Ninyi ndiyo ambayo mtakiwa hela hizi mzitumie vizuri, mtumie kwa uadilifu, mtumie kwa uhakika, kwamba kweli tunakwenda kule tunakotakiwa kwenda. Na bahati nzuri nimesikia hapa mna ule slogan inaimba hii inaimba sio nini?
PSA for best value.
Procurement for the best value. Sasa hiyo haiwezekani ikakamilika kama hakuna value for money. Umeelewa? Haiwezekani ikakamilika kama hakuna uadilifu. Haiwezekani kabisa kukamilika kama hakuna uwazi. Uwazi unaosema katika ule mchakato wa kupata wale wazabuni, maana ninyi ndio mnasema au ndio makatibu, ninyi ndio makatibu wa zile bodi.
Ndo hao hao eh? Yeah.
Sasa unakwenda kwenye bodi kuweka mzabuni na huku nayo kwako mfukoni, bado hujatimiza ile mlichokiimba hapa kwamba procurement for the best value. Hakuna the best value kama wewe umeenda kwenye bodi ya manunuzi, bodi ya kuweka mchakato, una mtu wako mfukoni simply because amekuwekea tayari gari nje, kwamba ukinipa tu gari yako hiyo hapa, na wewe kwa sababu akili yako yote iko kwenye ile gari, uko tayari kufa na ng'ang'ana yule bwana. Na wakati mwingine unadiriki hata kudanganya bodi. Unakwenda pale ukiwa umeshamwambia yule umetenda hivyo, yaani umetenda naye kila kitu, mmeshafika tayari mwafaka kwamba mkifungua tu pale unagonga kwa yule yule ambaye wewe ulimtaka, na pengine unaweza kukaa kwa watu wawili watatu. Sasa hilo utakuwa hujafanya uaminifu, utakuwa hujafanya uadilifu. Na hata hii mnayoimba sasa kwamba procurement for the best value itakuwa haipo tena, itakuwa ni uongo. Usiimbe hapa kama wimbo tu wa kwamba mtu anaimba tu, no, utoke hapa rohoni kwako, utoke ndani ya roho yako kwamba ni kweli hii ndiyo nitakwenda kuisimamia. Nina uhakika tukienda kuisimamia hiyo lugha yenu hiyo, tukaimba kweli kweli, tukaisimamia kweli kweli hiyo procurement for the value nini, the best value, nina uhakika utakuwa umefuata maadili katika ununuzi wa serikali, utakuwa kweli wewe ni mtu ambaye value for money itaonekana, utakuwa ni mtu ambaye sasa unataka kweli kuonyesha nia, dhamira ya dhati kabisa kwamba hapa atafanya hivi. Kwa mimi ndugu zangu, nataka niwaeleze kwamba niombeni sana katika hili, mjitahidi sana sana kuwa ni waaminifu katika kazi hii. Mada hiyo zote zitatolewa. Nilikuwa naangalia hapa nakuta mna mada kama 4. Nadhani katika hii yote mtaelezwa katika haya. Kama mtaelezwa, basi mimi nisisitiza katika hili ambalo tunalisema kwa pamoja. Lakini yote hayo maadili katika manunuzi ya fedha ya serikali ambayo mnakwenda kuisimamia hela ya serikali 75% kwamba ionyeshe thamani, ionyeshe value for money, ionyeshe kwa kweli kwamba kuna ile the best value. Kunahitaji kitu kimoja, kunahitaji uzalendo na uzalendo wa dhati. Lazima kila Mtanzania tuwe mzalendo. Tukiweka uzalendo katika haya, nina uhakika kabisa huu unachokiimba procurement for the best value kitakuwa ni mahala pake. Hii nalo lisema na maadili katika manunuzi ya fedha ya serikali itakuwa ni mahala pake. Kwa hiyo twendeni tuweke mbele uzalendo, tuache binafsi, tuache kuwa watu ambao binafsi. Wewe umepata pale, umepata kitengo chako, unachofikiria sasa ni kuchukua ndugu yako mwajiri pale, unachofikiria pale ni kumchukua rafiki yako mwajiri pale, huangalii kinachokwenda. Na mimi nimefurahi kwamba sasa hivi ili uwe afisa manunuzi lazima usajiliwe, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mkumbuke, lazima ufanye nini?
Wasajiliwe.
Usajiliwe. Sasa hili mlizingatie, mjue kuna kusajiliwa. Kwenye mkasajiliwe baada ya kumaliza. Kwa hapa mnamaliza, malizeni, timizeni vigezo, timizeni masharti, msajiliwe. Mkisajiliwa naamini kwamba utasajiliwa, maana yake utakuwa tayari unaenda kupata uzalendo zaidi. Kwa ndugu zangu, mimi nimeona ndugu zangu nisimame hilo katika uzalendo ili tuwe watu wazuri zaidi, tuachane na mawazo potofu, mawazo ambayo yatakuwa yanatufanyia haya zaidi. Lakini katika hili niseme ndugu zangu, niombe Mimi nimewashukuru hapo, mmetamka mwenyewe, mmetamka kwamba mnapopata wito kama huu, taasisi kama hizi, mnakimbia haraka sana.
Ndio.
Sasa katika mada zenu sijaona hapa mada gani itakayofuata. Imeandika tu mada ya tatu, mada ya pili, mada ya nne, sijajua ni mada gani itakayofuata, lakini niombe katika mada yenu fundisheni uzalendo, itakuwepo.
Itakuwepo. Ndio.
Fundisheni uzalendo. Watanzania tujenge uzalendo. Uzalendo lazima usemwe katika ununuzi wa manunuzi ya umma. Hii bila hii uzalendo tutakuwa tunaimba wimbo usio na maana. Hii procurement for nini haitakuwa tena na kazi yoyote. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu, tuende katika mazingira hayo na tufanye katika hali hiyo. Kwa mimi hiyo nilimalizia kusema hivyo, lakini nimalizie kwa kuwaombeni mambo mengine mawili. La kwanza, tuunge jitihada za Mheshimiwa Rais wetu anazofanya sasa hivi kulinda rasilimali za nchi yetu, kuhakikisha kwamba watu tunakuwa wazalendo, kuhakikisha kwamba watu kuna ufisadi. Anapigana kila jambo, hapigani kwa sababu ya faida yake yeye. Yeye ni rais, angeweza akarelax, si rais bwana nchi, angeweza tu sawa sasa, maanake baada ya urais tena kuna cha pili gani siama.
Amna.
Ukishakuwa rais popote pale nchi yote, ukishakuwa rais umeshamaliza kabisa. Angeweza wasabasi, wacha nitulie, sema hapana. Bado anaendelea kuwatumikia Watanzania, bado anaendelea kukemea mambo yote maovu, bado anaendelea kutunza rasilimali zetu. Hii ni kwa sababu anataka kumjali yule mnyonge, kumjali maskini, kumjali mwananchi wa chini, na ndio kazi yangu mimi ya kumjali mwananchi wa chini ninayemwakilisha hapa. Nyie mtusaidie tujenge hilo. Kumjali mwananchi wa chini, maana kwamba utakapofanya manunuzi mazuri, manunuzi ya uhakika, kitu cha uhakika, maana yake ni kwamba tafasiri yake ni kwamba mwananchi yule pale chini atakuwa maisha bora zaidi. Usijifikirie wewe maisha yako bora wewe, kumfikirie kwanza Mtanzania aliye pale chini, ili apate maisha bora na utafanya kazi kwa amani zaidi. Na mimi nitakapotawala nitatawala kwa amani zaidi, nitakuwa na watu wale yangu ambao wana amani, wana utulivu zaidi, kabla ya kitu kama nini usalama. Hayo ambayo tusaidieni katika hilo, ndugu zangu, tulio fundisheni kwa mada, tumuunge mkono Rais wetu. Lakini pili ya mwisho, tuache siasa, fanyeni kazi, someni, soma, maliza, twende kwenye siasa. Siasa zipo, endeleeni. Na unapoenda kwenye siasa, uangalie unaenda siasa mlango gani, uangalie unaenda kwenye mlango gani kwenye siasa. Nenda kwenye mlango ambao huu una tija kwa Watanzania. Nenda kwenye kitu ambacho unafikiri Tanzania hawa watafanya jambo zuri zaidi, watafaidika. Siasa zake nasema nini? Tusiende ule ile siasa za uharakati hazipo tena sasa hivi. Hatuna siasa wana uharakati, no. Sasa tunafanya siasa ambazo zina manufaa kwa Mtanzania, siasa ambazo zinampa haki Mtanzania, siasa ambazo zitakuwa Mtanzania anafanya vizuri zaidi. Kwa mimi nakufuja haya mambo, kama unakuwa watu wazima ni lazima uangalie unakwenda wapi na unafanya nini. Baada ya kusema hayo, sasa niseme kikao mkutano
Semina.
semina hii nimeifungua rasmi. Asanteni sana.
Tunaendelea.
Mara zote lakini ruhusu niendelee na majukumu mengine. Asante jamani. Naamini baada ya hapo nani msimamizi wa maazimio mwenyewe?
Mimi mwenyewe.
Ningeomba mtakao mmejadili yale maazimio, mkishafika maazimio na makubaliano, na hao wanakuwa na maoni yao, watakuwa wametoa maoni yao na shughuli zao, nipate ofisini Jumatatu.
Ndio. Sawa sawa, asante.
Ila mimi nijue mmeamua nini, mmeazimia nini, maazimio yenu yakoje, maoni yakoje.
Sawa.
Na mimi kwenye vikao vya juu niweze kusimama tayari niliifungua semina hii, lakini wanaonyesha kuna mashauri haya na haya na haya, kuboresha hiki, kupunguza hiki, ndivyo unavyokwenda nchi yetu.
Sawa.
Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza binafsi nichukue nafasi hii kukushukuru kabisa kabisa kwa moyo wa dhati kwa kutenga muda wako wa weekend kukubali wito wetu wa kuja kujumuika nasi katika kongamano hili na vijana wetu wanaosoma utaalamu wa ununuzi na ugavi. Tunajua mna kazi nyingi sana kwa nafasi zenu, lakini pia kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tunajua tuko salama kwa sababu nyie wenzetu hamlali. Kwa hiyo tunajua devotion yenu kwa ajili ya nchi hii.
Lakini kwa moyo ule ule wa kupenda kazi na kuipenda nchi yako ukakubali kutenga muda wako kujumuika nasi. Ni swala ambalo mimi binafsi kwa bodi inayoiongoza na jumuiya yote ya wataalamu wa ununuzi na ugavi hatuichukui for granted, tunaichukua kwa heshima kabisa na nidhamu kubwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini pia nipende kushukuru Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA, ni wadau wetu wakubwa. Sisi kama bodi tunatambua mchango wao, ni watu ambao wamezalisha wataalamu wengi wa ununuzi na ugavi wanaofanya kazi nchi hii. Kwa hiyo tunapoletewa barua ya wito kuja mahali hapa, hata kama tulikuwa na ratiba zingine huwa tunapenda kuzibalance ili tusiweze kuwa disappoint. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wataalamu wa ununuzi na ugavi hawa ambao wengine wako mwaka wa tatu, wengine wa pili, wengine wa kwanza, wengine certificate na diploma, ni watu ambao baadaye watapewa majukumu makubwa sana katika nchi hii, kwa sababu hela nyingi ya serikali inapitia huku. Sasa kidogo inatisha, hasa pale ambapo kama huku inakopitia hakutakuwa sehemu salama. Na ndugu wanafunzi, mnapoona tumekuja mahali hapa na viongozi wakuu wa serikali wanakubali kujumuika na sisi, mjue kwamba wanatambua umuhimu wenu katika nchi, lakini pia wanaheshimu taaluma yenu kwa maendeleo ya nchi yenu. Kwa hiyo tunaomba sana ile imani ambayo mnapewa na serikali msiende kuitumia ndivyo sivyo, ili muweze kuwa raia wema wa nchi hii. Lakini
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.